Francis Oliele, Chairman of Football Kenya Federation Nakuru County. Leo tumekuwa na hafla ya kukamilisha ligi ya Youth League ya Nakuru County ambayo ilichezwa katika centers mbili, ya Kisulisuli na center ya Nakuru West. Kama kwa utaratibu ama azma ya Football Kenya Federation ya kudevelop grassroots football kupitia youth football, leo tumekusanyika hapa sisi wote, na timu ambazo umeona zikicheza hapa ni zile ambazo zilikuwa top under 13 na under 15 in the two centers ya Nakuru West Secondary na Kisulisuli. Sisi kama Nakuru County Football Kenya Federation tumeweka ligi ya youth football inachezwa katika sub counties, na kila sub county tunafanya mikakati ili ziweze kuwa na leagues. Out of 11 sub counties, hii mwaka sub county kama saba zilikuwa na youth leagues, lakini national office ilikuwa imedocument Nakuru West Secondary na Kisulisuli as the two centers za Nakuru County. Kwa hivyo leo tumekuwa hapa kumalizia Youth League, na Youth League inachezwa katika sub county zote, inachezwa na vijana wa under 13 na under 15. Hii mwaka tumekuwa na teams katika the two centers, na pia mwaka ujao tutacheza na tutaiboresha zaidi, kwa sababu lengo letu hasa ni kuhakikisha hizi talanta zinakuwa nurtured na kuwa recognized at their early stages, ili wakifika katika level ya juu wameelewa football nini, wameipenda na hata wamekuwa kuwa exposed. Na ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, tuko na timu ya Harambee Stars ya under 15, na this is the only way tunaweza feed hiyo team kutoka kwa grassroots. Nataka nishukuru leadership ya National Office kwa hii initiative ya kuhakikisha kwamba wanakuja hadi mashinani na kuhakikisha kwamba youth football inafanywa katika mashinani. Ofisi yangu ya branch office, nataka niwashukuru kwa sababu pia nao wameshikilia hii initiative ya youth football, na pia nishukuru Nakuru West Sub County Office ya FKF na Nakuru East Sub County Office ya FKF kwa kuhakikisha kwamba wako na a very well organized youth football activities in their sub counties. Yeah, vile tunafanya, unajua, mtoto katika hii early stages ya 11 years, 12 years, 15 years, anahitaji tu kuhakikisha kwamba ako kwanza na mpira ya kucheza na kiwanja ambao anaweza tumia kucheza. So what we have done as Football Kenya Federation, tumedistribute football za size 4 kwa timu zote za under 13 na under 15. Tumehakikisha kila timu, kama hapa Nakuru County, tumejaribu sana, 80% ya timu za youth zimepata mpira za size 4, at least two balls per team. Na kama juzi tulidistribute kwa all football, hizi timu zote zimecheza hii ligi, tumewapatia mpira mbili mbili, na tunaendelea kutafuta zingine kuwapatia, kwa sababu huyu mtoto anachohitaji tu ni mpira wa kucheza na apatiwe kiwanja ya kuchezea, and that's all. The next thing we are going to do, tunaenda sasa kutrain youth football coaches, kwa sababu pia tunahitaji hawa watoto wapitishwe kwa mikono ambayo inafaa. Watu coaches ambao wanawacoach initially. Kwa sasa wale macoach tuko nao wengi ni wale tu former players wakapenda mpira wakaendelea kucoach player. Now we want to empower them, tuwafundishe waweze kutrainiwa kuwa youth football coaches, ndio tuweze kucompete na nchi zingine ambazo zimefika kwa hiyo level. Sisi kama Nakuru County, ama mimi kama chairman na ofisi yangu, tunajaribu sana kuhakikisha kila sub county come next season itacheza youth football. Ili liweze kutimia, tuna empower sub county offices zetu za FKF na kuzipatia majukumu na kuzipatia guidance nzuri na kuhakikisha kwamba at least kila sub county kuna youth league, especially shule zinapofungwa, ndio hii mpira ya watoto wadogo inanoga sana. So utapata mara mingi tunafaa kucheza youth leagues ambazo zinacheza kila weekend, na ili liweze kutimia, tumejaribu sana ili all senior teams zile zinacheza sub county league, county league na hata division 2 kwenda juu, zote ziwe na team ndogo, feeder teams za under 13 na under 15. Kwa hivyo tunajaribu sana, tumekuwa tukiongea na timu zetu na zimekubali, tunazishukuru sana. Most of our teams that are playing in county league, sub county league, division 2, regional, ziko na youth teams. Kwa mfano, one of the teams here ambayo inacheza leo hapa ya Nakuru United, wako na timu inacheza kwa regional league. Ukiangalia timu ambayo inacheza hapa ya ASEC, wako na timu yao kubwa inacheza kwa sub county league. Ukiangalia timu ambayo inacheza, so hizi timu zote zinacheza hapa pia ziko na timu zao kubwa. So hii ni njia mzuri for any serious club or any serious team ikitumia hii fursa kuwa na watoto wadogo ambao watakuwa feeder team kwa timu zao kubwa. So I can assure the public na wapenda soka wote kwamba sisi kama Nakuru County tumeamua kuinvest sana kwa mpira wa vijana wadogo chini ya miaka 13 na miaka 15, na hata hivi karibuni tutakuwa na ile ndogo kabisa ya under 11 na kadhalika. Na pia bila kusahau, Hii pia imetusaidia in Nakuru County. Saizi tuko na a good number of football academies ambazo pia zinatusaidia kunurture young talents. Tuko na teams kama ile Bucks Academy na tuko na ile Nakuru City Academy, tuko na Kabarak Academy ambayo tumeanzisha juzi karibuni. Naivasha pale tuko na academy pia zingine mbili na kama Tafa Academy. Hizi zote academy hizi tunashirikiana nazo ili kunurture young talents. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye anataka kucheza mpira ama ako na talent ya mpira ama anapenda football anakosa nafasi ya kuweza kushiriki katika hii mchezo wa football.